Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Okay, tuambie bwana, goli 1-0 leo Simba mmeweza kushinda, lakini performance ambayo mmeweza kuonyesha performance kubwa, lakini matokeo ni madogo. Pengine wana Simba walitaka kutarajia mkiona mkifunga magoli 7, magoli 8 kutokana na zile hamasa zenu ambazo mlikuwa mkifanya wiki nzima mkiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba.
Kwamba wasema goli moja sio goli.
Ni goli lakini ni ushindi mwembamba.
Lakini Wemba,
Ni goli lakini ushindi mwembamba.
kutokana na kile ambacho mlichoonyesha
Okay. Ushindi wa leo tumepokea vizuri, tumeshukuru kwa ambacho tumekipata kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Lupaso, uwanja wa machinjio wa klabu ya Simba. Kila anayetua kwenye ardhi ya Tanzania anapokuja kukutana na Giant wa Tanzania Simba Sports Club ataondoka akiwa kichwa chini. Kama amekuja saa 8 za usiku ataondoka saa 8 za usiku. Kama amekuja saa 12 alfajiri ataondoka saa 12 alfajiri. Mnyama inapofika swala la kimataifa hachagui ushindi mwembamba ama ushindi mdogo. Sisi tunachoangalia ni mnyama ameshinda. Tumefurahi, tumeenjoy, rekodi imeendelea kuandikwa na historia kubwa kwamba kwa Lupaso unapoenda Tanzania lazima ujihadhari, kwa sababu huji kucheza tu na timu ya mkoa, unakuja kucheza na Simba Sports Club. Ushindi kuwa mdogo, ushindi kuwa mwembamba, sisi tunachokiamini ni mnyama anakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali kibabe ugenini, na inawezekana. Hatuna papara, hatuna pressure. Tunachokiamini ni kwamba kila ambacho tunakipanga kitakwenda kwenye mlolongo wake. Tumesema malengo ya mwaka huu ni mnyama kutinga hatua ya nusu fainali, mnyama kuchukua ubingwa, mnyama kuchukua Mapinduzi Cup, mnyama kuchukua FA. Hayo ni malengo ambayo yapo. Kwa hiyo kwenye swala la ushindi mwembamba ama sio mwembamba, tutajua siku ya marudiano kati ya Orlando na Simba Sports Club pale South Africa. Je, utakuwa ni mwembamba ama utakuwa ni mkubwa? Tunachokitaka sisi ni kufuzu hatua ya nusu fainali. Aidha inyeshe mvua, iwe iliwake jua, kivyovyote vile tunachotaka sisi ni nusu fainali. Basi naamini kocha Pablo Franco ameitazama mechi, kiwango kizuri cha wachezaji, congratulations kwao, wamefanya vizuri. Naamini pia kuna makosa ya kiufundi tumwachie yeye akiwa kama mwalimu, anajua ni mahali gani anakwenda kurekebisha, ni wapi anakwenda kutatua matatizo, ni wapi ambapo yeye anataka kwenda kuweka sawa, na yeye mwenyewe anajua kwenye kichwa chake anataka kuandika historia mpya na rekodi mpya, kuwa kocha wa kwanza Tanzania ambaye amekuja kuifundisha Simba kuingia kwenye hatua ya nusu fainali akiwa ugenini. Wana Msimbazi, tu relax. Tunachohitaji ni ulinzi, tunachohitaji ni dunia yetu tuwekewe, tuendelee kupumua hewa yetu wenyewe. Ni kosa la jinai mnyama kuendelea kupumua pumzi ya pamoja na watu ambao kimataifa wakienda kazi yao ni kulitia taifa aibu. Ni watu ambao yani ukiwatazama hata Google, ukigugo mara ya mwisho kuingia makundi ni lini, Google yenyewe inagoma, haitaki kusachi. Sasa mnatukosea, hatupendi, tunachukiwa, tumemind, tunakasirishwa na hiyo tabia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunataka tuushangaze ulimwengu, tuitambulishe dunia kwamba Tanzania kuna giant mmoja tu, afu waliobaki wote ni wapinzani wetu, waliobaki wote ni watani wetu na sio wapinzani wetu.
Okay.
Rekodi.
Akiba ya mabao unaionaje? Goli 1-0 siku hii ya leo. Nimetoka kuzungumza na mashabiki wa Simba wawili kama si watatu, walisema kwamba mkienda kule South Africa kuna uwezekano wenyewe kuweza kupoteza ama la mkaweza kutoa sare kutokana tu na Simba katika kiwanja cha nyumbani, katika kiwanja cha ugenini mnakuwa si wazuri. Kwako wewe KAYMZIWANDA, una kipi cha kuzungumza?
Huyo uliomuuliza ni shabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba kendakendaki.
Aujua mpira kwanza?
Anaujua, ndio maana akajibu.
Mashabiki tumetofautiana mama, mashabiki tumetofautiana. Kuna mashabiki wa matokeo na mashabiki wa football. KAYMZIWANDA sijajijenga kwenye mazingira ya kuwa shabiki wa matokeo. Mimi ni shabiki wa football. Napokea kila ambacho kinakuja. Wao wakisema wanakwenda kupoteza, hizo ni imani. Mimi KAYMZIWANDA nawaambia mnyama anakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali akiwa ugenini. Sina mashaka, sina papara, nina mtaji wa goli moja nyumbani. Nikifika kule hata nikitoa sare mimi simeenda. Kwani nini? Kwani nikitoa sare ikaenda yeye? Si ni mimi? Nina mtaji wa goli moja nyumbani. Au afu nina goli la ugenini. Si ndio? Kwa hiyo hao uliowauliza tunatofautiana kifikira na kila kitu. So huwezi kushindana na watu kwamba kila mtu ana mawazo yake. Mimi mawazo yangu ni kwamba naamini timu yangu, naamini nusu fainali hii hapa. Yaani sisi ni wana nusu fainali watarajiwa. Tunahitaji ulinzi, tunahitaji yani msitufokee fokee, tunahitaji kuwekwa kwenye mazingira ambayo anatakiwa kuwekwa mwanadamu na sio mtu.
Kuna wanadamu na watu. Watu na wanavaga kijani na njano. Binadamu tunavaaga kama unavyoona hizi. Yeah. Kwa hiyo kidogo at least mtupangie, tunawaomba mfikishe taarifa kwa serikali kwa sababu tunaamini kwamba waandishi wa habari taarifa zinafika mahali husika na kwa wakati sahihi. Tufikishie taarifa kwamba ifike mahali bwana tutengenezewe kasehemu ketu ambako tutajidai, tutakuwa huru, tutafurahia ushindi wetu na tutafurahia pia hatua ya nusu finali ambayo tunaingia. Sasa hivi najua wameshaanza kubadilisha maneno. Maneno yao mwanzo alikuwa mnyama atapigwa hapo, Orlando timu kubwa wanafungwa. Leo watabadilisha maneno. Goli lenyewe moja. Sisi tunataka wabadilishe maneno hivyo hivyo kama waimba taarabu hivyo hivyo. Yaani kama maneno ya kuonekanga yanavyobadilishwa. Sisi tunataka wabadilishe maneno kila kukicha hivyo hivyo. Ndio tunavyotaka. Tukifuzu nusu finali utasikia safari yao nusu finali tu hiyo, tuwasubiri. Jamani, mnyama anawaza mbali. Amkeni, msiwe mnalalalala, msiwe na akili za utindio wa ubongo. Yaani sijui hata niwaelezee vipi hawa watu. Jamani, amkeni, mnyama hawazi hivi vitu ambavyo wenyewe mnaviwaza. Yeye sasa hivi ananifikiria mimi tarehe 30. Wakati mimi mnyama namfikiria Orlando tarehe 24. Naenda kufuzu vipi kwao? Unaona tofauti kwamba kuna pilau alafu kuna kande. Kwa hiyo inabidi muweze kutofautisha mapilau na kande. Tafadhali sana waandishi wa habari, mtufikishie hizi taarifa. Lakini pia ya siku ya kesho tunasubiri taarifa kutoka kwa meneja wa habari, tuamke saa ngapi, kama kazini tunakwenda ama hatuendi, tujue. Na kama tukipanda kwenye daladala ni watu wa namna gani ambao wanatakiwa tupishe sisi tukae tukiwa kama mashabiki wa Simba. Hii ni kwa ajili kwamba tunawakilisha nchi na inayozungumza hapa ni nchi, kwa maana kwamba Simba ndio imeshika ile bendera ya taifa kwenye swala la mpira, kuhakikisha kwamba tunaipeleka Tanzania kwenye ramani ya soka barani Afrika. Na kama Simba itatoka, japokuwa ni mfano yani kama ikitokea labda ikatoka, basi Tanzania itapotea kwenye ramani ya soka. Lakini haiwezekani. Mwakani tupo tena na tumewabeba pia tena, tushawapa tena nafasi 4. Kwa hiyo hatuna iana, kwa sababu sisi ni mkubwa wenyewe anakuambia mkubwa jalala. Hatuna iana, hatuna roho mbaya, hatuna kisokoro kunyo. Tunachoamini sisi ni nusu
Bwana, tuambe kwa
KAYMZIWANDA, kuna
Mwaniuliza maswali mnanigombania. Eh bwana, hoya nyie.
hili swala la Haji Manara kwamba yeye ndiye alikuwa anasababisha mashabiki wanajaa viwanjani, lakini leo umeshuhudia mwenyewe.
Bwana nao.
Hii inakupa tafsiri gani kwamba yeye alikuwa anasema ushindi wa Simba unasababishwa na yeye Bugatti, mashabiki kujaa viwanjani inasababishwa na Bugatti? Sasa unasemaje hilo, na mhamasishaji sasa amebadilika ni mwingine?
No comment. Hongera tu kwa meneja wetu wa habari na mawasiliano. Amefanya kazi kubwa akishirikiana na baadhi ya mashabiki. Tumekuwa tukijitokeza kwa wingi kwenye swala la hamasa sehemu mbalimbali. So hilo ndo maana naweza kulijibu, kumzungumzia mtu ambaye hayupo ndani ya klabu ya Simba, yuko busy na ndoa yake, sidhani kama ni jambo la busara sana. Acheni tudili jamani, subirini. Nimekula asali na utamu, unataka tena unanitajia vitu ambavyo bro, hebu kidogo muwe mna balance maswali. Tuna raha zetu jamani. Mbona mnapenda kutukera? Shida ni nini? Mbona mnapenda kutukera? Mnapenda kutuudhi? Mna shida gani nyie?